Klabu ya Yanga kufanya maboresho madogo dirisha dogo la mwezi Disemba, ambapo kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi anasema klabu ya Yanga imepanga kusajili wachezaji wasiozidi watatu katika dirisha dogo la mwezi Disemba. Yanga inataka kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa na nyongeza ya wachezaji wapya izingatie ripoti ya kocha Miguel Gamondi, ambapo kwa mjibu wa kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ameweza kutoa ripoti ambayo wachezaji gani ambao wanataka waweze kuongezeka kwenye klabu yake, lakini pia aweze kuondolewa kwenye klabu yake ambayo anaiongoza ya Yanga, huku wakiwa wamepanga katika dirisha dogo hilo kuweza kusajili wachezaji wachache zaidi, ambapo kwa taarifa ambazo zimetolewa na ripoti ya Miguel Gamondi, kocha wa klabu ya Yanga, anadai kwamba klabu ya Yanga imepanga kusajili wachezaji wasiozidi watatu, yani watakuwa watatu au pungufu ya watatu katika dirisha dogo la mwezi Disemba, huku Yanga inataka kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Yanga imeweza kuingia kwenye makundi huku ilikuwa imepangwa na vigogo mbalimbali wa barani Afrika, lakini pia iweze nyongeza hao wachezaji wapya itaweza kuzingatia zaidi ripoti ya kocha Miguel Gamondi, ambapo mpaka sasa klabu ya Yanga inashika nafasi ya pili kwenye NBC Premier League ikiwa na pointi zake 21, nyuma ya Singida Black Stars, huku ikiwa imecheza michezo 7 na kujivunia alama 21, ambapo itashuka tena dimbani kuweza kucheza na Singida Black Stars. Lakini kwa mjibu wa kocha Miguel Gamondi anadai kwamba yeye katika ripoti aliyotoa ni kwamba anahitaji maboresho kidogo sana, ambayo maboresho yatahitaji kuwa na wachezaji watatu wasiozidi watatu au wasiopungua watatu, lakini ili aweze kuboresha kikosi chake hicho ili kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye klabu bingwa barani Afrika ambako ameingia makundi, lakini pia na kwenye ligi ya ndani ya NBC Premier League. Endelea kufuatilia kwa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.